Naitwa Said Lukemo, ni CEO wa Maasai Festival. Maasai Festival ni festival ambayo inahusiana na mambo ya utamaduni. Wote mnaelewa Wamasai ni kabila ambalo limedumu kwenye tamaduni zake kwa muda mrefu, na pia mmeona Mheshimiwa Rais na Waziri Mohamed Mchengerwa na Katibu Mkuu wanahimiza swala zima la kuenzi utamaduni. Kwa hiyo Maasai Festival ni festival ambayo inafanyika mwaka huu Arusha mwezi wa 8. Kwa hiyo festival hii itakuwa inahusiana na kutangaza Tanzania na kutangaza tamaduni ya Mtanzania. Na lengo la Maasai Festival kubwa ni kuleta wageni wengi nchini, na tayari tuna wageni wengi wanakuja kutembelea Tanzania na kuja kutembea kwenye Maasai Festival, na tuna wageni wengi ambao mpaka sasa wamefika kama 2500, na tulishapata wageni wengi na wengine bado wanazidi kuingia. Na pia makampuni ni mengi pia yanayotoka nje kwa ajili tutakuwa tuna Investors Forum, tutakuwa pia tuna Fashion Night, tuna madesigner wengi. Mmeona Louis Vuitton brand iliyozinduliwa mwaka huu 2023 ni brand kutoka Masai. Kwa hiyo Masai ni kabila kubwa linajulikana duniani na ndo vazi la gharama kwa sasa ambao Louis Vuitton analiuza. Kwa hiyo tujivunie kwenye utamaduni wetu na tujivunie kwa Watanzania. Kwa hiyo tumeingia kwenye Festac kama partner kwenye hii, na walitufuata kwa sababu wanafanya wao wanaita Land of Masai, wanaita Arusha ni Land of Masai. Kwa hiyo wakasema kama tunaingia kwenye Land of Masai na kuna Maasai Festival, kwa hiyo tunastahili tuwe partner kwenye kupromote. Kwa hiyo we are partner for 5 years na itafanyika hapa kwa 5 years. Kwa hiyo kila Festac inapokuwa inafanyika lazima tutakuwa tuna display Maasai Festival. Kwa hiyo hata wageni waliofika wamefika, wametembelea kwenye banda letu, wamepata information za Masai, na akiwemo mgeni rasmi pia ameahidi kuja kwenye Maasai Festival. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kinafanyika. Ni fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara wa Tanzania, wafanyabiashara wa utalii. Hii ni fursa kubwa sana kwenu kwa sababu tunatumia Maasai Festival kama entry point, kwamba kila kampuni ya utalii inaruhusiwa kutumia Maasai Festival kwa kuleta wageni, kwa sababu ni mwezi wa 8 tunaofanya kama ni msimu wote ni wa Maasai Festival, kwamba kutakuwa kuna wageni wanakuja mbalimbali. Hivyo tumeongea na tour operators TATO, TLTO na vyama mbalimbali kuweza kutumia Maasai Festival kama season, kwamba tuna high season, tuna hizo low season, lakini kwa kuna Maasai Festival season ambayo mtu akiweka kwenye program yake aongeze. Unajua wageni wamekuwa wakija nchini wanakaa kwa siku chache kwa sababu hakuna activity za kufanya. Kwa hiyo Maasai Festival imeongezeka kama moja kati ya activity ya kwenye utalii, kwamba mgeni ataenda Serengeti labda siku 3, ataenda Ngorongoro siku 2, atashiriki Maasai Festival siku 3. Kwa hiyo mwenye hoteli hapo amepata hela imeongezeka, mwenye gari hela imeongezeka. Kwa hiyo tunataka pia makampuni ya utalii watumie fursa kuleta wageni kwenye Masai. Maasai Festival mwaka huu Disemba tutakuwa UAE Dubai, tukishirikiana na ubalozi wa Dubai. Tutatoka na Wamasai huku na wafanyabiashara huku, tutaenda kufanya Dubai. Na tukitoka Dubai tunaenda South Africa. Tukitoka South Africa tunaenda Germany. Tukitembea kwenye hizo nchi inaitwa Friend of Masai. Yaani tunawafuata Friend of Masai kwenda kukutana nao wale ambao wamemiss kuja kwenye festival. Kwa hiyo it's called Friend of Masai.